Aya, weka mheshimiwa ngoma kidogo. Ile Gen Z, ile ngoma ya Gen Z. Mheshimiwa, weka mheshimiwa ngoma ile Gen Z. Mheshimiwa, anguka nayo. Anguka nayo, mheshimiwa. Anguka nayo, mheshimiwa. Anguka nayo, mheshimiwa. Asante sana, asante sana.
Bunge la wananchi. Sawa, because of time, wache mheshimiwa ongee na wananchi. Na mheshimiwa, karibu sana Bunge la Mwananchi Jacaranda.
Wewe usiingie ndani tafadhali. Kama hufai kuingia ndani hapa, security.
Sawa, asante, asante Nuru. Asante. So wewe si kidogo. Obiero. Obiero. Leta hiyo mic. Leta mic. So mheshimiwa, karibu Bunge la Mwananchi. Sisi tunakushukuru kwa msimamo umesimama na sisi na tutaendelea kusimama na wewe. Wewe ile time utasema ni right, sisi kama bunge tutaenda right. Ukisema ni left, sisi tutaenda left. Tunangojea tu msimamo wako. Na unajua sisi tunasimama na wewe. Kuna hapa vita za hapa chini tuachie sisi tucheze. Tunajua vile tutaicheza.
Ya chini tuwachie.
Tuachie tu ya chini tuachie.
Ya hapa chini tuwachie.
Ya hapa chini tuachie. But ikifika kwako hakuna mtu atakuguza.
Ya nyumbani tuwachie.
So tuko na rais hapa. Rais, salimia mheshimiwa.
Rais mtukufu.
Huyu ndio Ruto hapa.
Asante sana kwa wanabunge wote pamoja na Mheshimiwa Babu. Babu, mimi kile nakuomba kwanza, kuna wale watu wako karibu nawe ambao wanajaribu kusema ya kwamba bunge inakupinga. Under my leadership hapa Jacaranda, hakuna mtu yeyote ambaye anapinga Babu. It's only that we have different opinions. Like hapo awali kuna watu wametoa tahadhari za kwao ambao bado wewe mwenyewe hujadhibitisha. Mara Babu ameanzisha party, mara Babu hajaanzisha party. Lakini ukipata vijana hapa, wakati amesema Babu anaanzisha party, mimi nasema na amesikizana na komanda wetu ambayo tunamfuata ambaye Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo wale watu ambao wanataka kupata chai ama lunch ama supper kutoka kwa mheshimiwa, usiende na propaganda ya kwamba Jacaranda inapinga Babu. Jacaranda falls under Embakasi East, na kiongozi wetu ambaye tunamtambua na ambaye tunamfollow na hakuna mwingine ni Daktari Babu Owino. And as a youth leader, you are our role model. And I believe one time tutakuwa na wewe bunge kama president, wewe president, mimi MP wa hapa Embakasi East. That is my request and the only request I'm adding. Can you please work to unite these youths? These youths should not be divided because of Babu Owino. These youths should not go home wakiwa na differences because of Babu Owino. Because we are all, and I believe unahitaji kura yangu jinsi unahitaji kura ya mwingine. Yale maneno tunaweza leta kwako, tafadhali kama hayajatoka katika spokespeople wa bunge, regard them as useless and they are not part and parcel of bunge. Thank you, Mheshimiwa. See you 2027.
Asanteni sana. Wanabunge mpo? Ninawashukuru sana. Naona bunge iko to capacity, quorum iko, si ni hivyo? Na sikujua president ashatolewa. Hii bunge yenu, but kitu yenye lazima mu appreciate, mimi sijaingilia vita ya bunge kwa sababu mi huwa nawacha mnaweka independent opinions. Ni ukweli every time. That's why venye uliitwa pale kama president nikasema wewe, tena kuu ama nini? So hii leadership ya bunge nyinyi wenyewe mnaendesha venye mnajua, si ni sawa? Kwa sababu nyinyi pia mnajua venye mnajipanga hapa. Na hii bunge saizi bunge imegrow. Hii bunge inajulikana both nationally and internationally. Kwa hivyo hii bunge iko na interest kubwa. Saa zile bunge watu wa Amerika wanaweza piga simu na wanapigia wanabunge hapa, ujue unaangaliwa globally. Sasa ukileta pettiness kwenye bunge, unaharibu tena ile global image ya bunge, na tena unaharibu ile national image ya bunge. Bunge tulikubali Ishi na uachie mwenzako aishi. Live and let live. Na bunge si lazima uwe rafiki ya babu kama Sams, ndio? Si lazima uwe rafiki yangu. But ukikuja ground bado nakunyorosha tu na maisha inaende. Si ni ukweli? Napeana example kwa sababu Sam alishaomba msamaha na bado nikaona WhatsApp ya bunge bado ananinyorosha huko ndani. Sasa nikasema huyu
Sorry.
huyu eh? Sasa kuna vitu zingine Sam lazima uangalie mbele. Hii Kenya nzima kuna 346 MPs. Nani uko naye close mwenye unaweza guza nguo yake hivi isipokuwa babu? Na unapinga nini?
Anapinga asikie watu wanasema nini.
Kwa sababu kama ni kunoma ile last minute unajua mtu mwenye nitapata yenye naweza nenda kwa mlango yake ni babu. Kwa hivyo siasa, tucheze siasa. Siasa sio mbaya, siasa ni very healthy. Hata opposition kwa bunge lazima iwe. Si hata mimi ni opposition katika serikali, si ni ukweli? So tunaona venye atu exceed limit. Kuna limit zingine tu unasema ah, hapa hakuna haja ni exceed. Mimi pia najua baba ni baba yangu, na yeye mwenyewe saizi ana support Ruto. Mimi si support Ruto, but mimi sipingi baba. Tunaelewana vizuri? So mimi mwenyewe najua chenye nafanya. Hii Nairobi ni jiji la opposition. Baba mwenyewe aliwin 2007, 2013, 2017, 2022 aliwin Nairobi elections. Aliwin kwa nini? Kwa sababu alikuwa opposition leader. Hiyo nawaingilia ndani sasa. Hii county Kidero aliwin 2013 kwa sababu alikuwa opposition. 2017 Sonko aliwin kwa sababu alikuwa opposition candidate in government. Si Sonko alikuwa na embrace opposition more kwa sababu Uhuru alikuwa anataka Peter Kenneth. 2022 wa Madimples aliwin kwa sababu alikuwa opposition ama alikuwa serikali. Sasa ukishajua trend, wewe unaniuliza what? Ukishajua hii ndio inaleta marks. Batatu ukiwacha hiyo, Zakayo naye amemaliza watu. Mimi nimekaa na mzee sana. Hakuna MP yeyote anajua mzee kunishinda, wacheni niwaambie. Hakuna. Wenye wanaambia ati oh babu hatakwi, mimi pia sitaki nitakwi. Siasa ni interest. Kutakwa nitaenda kwa bibi anitake. Si hapo ndio penye mapenzi iko. Siasa haina mapenzi, siasa ina interest. Na ikikuja kwa mapenzi nikuje nionyeshe watu wangu wa ground mapenzi. Lakini hakuna mjumbe yeyote, hakuna mwenye anajua Raila Amolo Odinga kushinda Babu Owino, kwa sababu mimi najua time yenye nimespend na yeye, mambo yenye nimeongea na yeye. Mbona baba mwenyewe hamjaisikia anasema ati hataki babu? Mbona inatoka tu kwa watu? Ashaisimama hivi anaongea na hutawahi sikia, hautawahi sikia, kwa sababu anajua huyu kijana wangu.